Kwenye kukemea maovu hakunaga haya wala aibu. Tunapaswa tukemee hata kama anayefanya ni mjomba wako, ni shangazi yako, ni baba yako. Kwenye kulitengeneza taifa kama lenyewe yenye amani hakuna compromise. Tusimame imara. Sasa kwa muktadha sisi tumekuja na kauli. Na kauli hii, mbiu hii, nyinyi mtakuwa muisambaze nchi nzima. Tunasema hivi, Tanzania ni mimi. Na Tanzania ni nani?
Ni mimi.
Tanzania ni nani?
Ni mimi.
Mimi ndiyo nchi, mimi ndiyo elimu, mimi ndiyo maji, mimi ndiyo kodi yangu, mimi ndiyo afya yangu. Ukiharibu miundombinu humkomee Mheshimiwa Rais. Atakwenda atastaafu, lakini miundombinu inaendelea. Kama unampinga kiongozi mpaka katika njia za kidemokrasia. Kwa hiyo wafanyabiashara wadogo wadogo kama na wamachinga tumekataa na tunakataa. Hatuwezi kuwa sehemu ya vurugu. Sisi siasa yetu ni kuuza nyanya. Siasa yetu ni kuuza mitumba. Siasa yetu ni kuuza vitu vitumbua. Nyewe mnafahamu sio machinga anachumia tumbo. Wangaikia juani, walia juani. Tunapigwa na mvua. Sisi siasa yetu tunataka tuone masoko yanajengwa. Tunataka tuone tunapata mikopo, lakini hayo yote hayawezi kuwa endapo kama nchi na vurugu. Leo nchi pata hasara kubwa. Baadaye ile kuwekeza kwa watu wadogo wadogo wa biashara imeenda kuwekeza kwa kukarabati nini miundombinu. Kwa hiyo sisi kwa kushirikiana na Melissa tutapita wilaya kwa wilaya, masoko kwa masoko, ama zangu mko tayari?
Tuko tayari.
Mko tayari?
Tayari. Tayari.
Ili kwenda kueneza kampeni hii mkoa wa Dar es Salaam. Tukimaliza tutakwenda nchi nzima. Tuna nafasi ya kulitibu taifa, na kwenye hili ni bora tupoteze uhai lakini tulitibu taifa.
Lakini pia masikitiko makubwa sana ni yale masikitiko ya Oktoba 29 yaliyosababisha hasara kubwa kwa taifa na sisi pia kama wananchi wa kawaida kukosa huduma muhimu, kujiweka lockdown tukiwa majumbani kwa kuhofia maisha yetu na pia maisha ya wenzetu. Hili ni jambo kubwa sana la kuzingatiwa na kila mtu na kutafakari kwa kina na kujua kwamba usababishaji wa vurugu huo hauna tija katika maendeleo ya taifa letu. Kila mmoja yakane na yakatae kwa nguvu zake zote. Funzo kubwa lililojitokeza kwa kila Mtanzania ni kuyaona wale waliokuwepo wameyaona, lakini vurugu hizi zimetokana na uchochezi wa wachache wasiopenda maendeleo ya taifa hili. Hizi tunasema kwamba sisi kama wajasiriamali na wafanyabiashara ndogo ndogo tunakemea na tunatoa sauti mbele yenu nyinyi kwa umma, na tunaomba tuungwe mkono na Watanzania kukemea haya yasije yakajitokeza tena, kwa sababu Tanzania ni mimi, Tanzania ni wewe, nawe ujiite ni mimi ndo mwenye Tanzania. Tanzania haina mwenyewe. Ni nani anayeweza kusema mimi ndo mrisi wa Tanzania, ndo mmiliki wa Tanzania? Isipokuwa lazima utumie kauli Tanzania ni mimi, kwa sababu nchi ni watu. Hili ni jambo la msingi sana katika kutetea. Lakini vyema ni kwamba sauti zetu tunapaza ni kwa sababu ya kuzuia kusitokee tena vurugu kama zile zilizosababisha hatari kubwa ya kuhatarisha maisha ya watu pamoja na kusababisha maumivu makubwa kwa kodi kubwa tuliolipa kwa muda wa miaka mingi, alafu zinakuja kuharibiwa kwa dakika 5. Hili ni jambo la hatari sana kwa taifa lolote duniani.
Sisi wajasiriamali wa kada mbalimbali kutoka wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam tumefikia maazimio haya baada ya kutafakari kwa kina madhila na madhara tuliyokumbana nayo sisi binafsi, biashara zetu, wafanyakazi wetu pamoja na wakazi wa mkoa kwa ujumla kufuatia vurugu na machafuko ya Oktoba 29. Tunatambua wazi kuwa wajasiriamali kama wadau wengine katika jamii tuna changamoto, madai, matamanio na mahitaji halali yanayohitaji kusikilizwa, kujadiliwa na kutatuliwa. Hata hivyo, uzoefu wa Oktoba 29 umetufundisha kwa gharama kubwa kuwa vurugu, uvunjifu wa amani, kuchoma moto mali za umma na binafsi, kutukana viongozi wa serikali na kila aina ya uchochezi haviwezi kamwe kuleta suluhu ya changamoto za wananchi. Tunaeleza kwa masikitiko makubwa na maumivu ya dhati kufuatia madhila yaliyowakumba wakazi wetu wa mkoa kutokana na vurugu na machafuko ya Oktoba 29. Madhila ambayo siyo ya kujivunia wala kukubalika kama taifa. Tunalaani kwa nguvu zote uharibifu wa miundombinu ya mabasi ya mwendokasi uliosababisha watumishi kukosa ajira au kipato, wananchi kukosa huduma za usafiri na mizigo mikubwa ya kiuchumi kwa jamii. Madhila ya wajasiriamali na wafanyakazi waliokuwa wameajiriwa katika taasisi na maeneo ya kazi yaliyoharibiwa na kuchomwa moto, hali iliyosababisha kupotea kwa ajira, familia kukosa kipato na juhudi za miaka mingi kufutika kwa muda mfupi, vifo, majeruhi na madhara mengine ya kibinadamu yaliyosababisha majonzi makubwa kwa familia na jamii. Tunasema kwa msimamo usiotetereka, hakuna hoja, madai wala malalamiko yoyote yanayoweza kuhalalisha uharibifu wa miundombinu ya umma, kuchomwa kwa mali za watu au kupotea kwa maisha ya wananchi. Kutokana na madhila hayo, sisi wajasiriamali tumefikia hitimisho la pamoja kuwa vurugu hazisikilizwi, uchochezi haujengi, matusi kwa viongozi wa serikali hayatatui shida za wananchi, na kuchoma mali za umma na ubinafsi ni kujiumiza sisi wenyewe. Tumejifunza pia kuwa aina hii ya vurugu na uchochezi imekuwa ikihamasishwa na wanaharakati waliojificha nje ya nchi, wasiobeba gharama za matokeo ya machafuko, pamoja na baadhi ya wanasiasa wa vyama fulani hapa nchini wanaotumia hasira za wananchi kama mtaji wa kisiasa. Kwa uhalisia huo, tunasema wazi kuwa njia hizo zimefeli na hazina nafasi katika mustakabali wa taifa letu. Kwa msingi huo, sisi wajasiriamali tunatoa maazimio yafuatayo. Tutapaza sauti kupigania ustawi wa taifa letu, tukitambua kuwa bila amani hakuna biashara, hakuna ajira wala hakuna maendeleo ya jamii. Tutapingana na wanaharakati wote waliojificha nje ya nchi, wanaohamasisha vurugu, machafuko, uvunjifu wa amani na dharau kwa wananchi na serikali, bila wao kubeba athari za matendo yao. Tutakataa kila aina ya ushawishi wa wanamitandao unaolenga kueneza chuki, migawanyiko na uchochezi miongoni mwetu. Tutawapinga wanasiasa wote wanaotumia vurugu, matusi na uchochezi kama njia ya kutimiza malengo yao ya kisiasa nje ya misingi ya kidemokrasia. Tunakemea viongozi wa dini wanaochochea vurugu, migawanyiko au uchochezi wa kidini kwa maslahi ya kisiasa, kwa kuwa vitendo hivyo vinahatarisha mshikamano wa taifa letu. Tunachukua wajibu wa kupinga propaganda zinazotumia kizazi cha Gen Z kuhalalisha vurugu, fujo na ukosefu wa maadili, na badala yake tunaendelea kuwasilisha Gen Z kama nguvu kazi yenye tija na mustakabali wa taifa. Tunasimamia kwa msimamo thabiti kwamba Tanzania ni mimi, tukitambua kuwa mimi ndiye nchi, mimi ndiye serikali, mimi ndiye mwenye wajibu wa kulinda amani, uchumi na ustawi wa taifa. Aidha, tunawahamasisha wajasiriamali wote kada zote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam na nchini kwa ujumla kuwa daraja la kutatua changamoto zao kwa njia sahihi kupitia mazungumzo, mifumo halali ya kisheria, ushiriki wa wadau na uwajibikaji wa raia. Tunasisitiza kuwa hakuna changamoto inayotatuliwa kwa kuchoma miundombinu, kwa vurugu au kwa kuchochewa na watu wasiobeba gharama za matokeo.
Naomba kuhitimisha kwa kauli moja. Sisi wajasiriamali tunakataa vurugu, tunakataa uchochezi wa aina yoyote, tunakataa uharibifu wa mali za umma pamoja na binafsi, na tunachagua amani kuwa njia pekee ya kulinda maisha, biashara, mustakabali wa taifa letu.